Gereza kuu la Kamiti ambalo lina zaidi ya wafungwa 2000.
Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi.
Miongoni mwa wafungwa walioko hapa ni mzee James Weru Mureithi. Mureithi ana umri wa miaka 68. Anatambulika kwa jina la utani kama Kibaki kwa wafungwa wenzake kwa kuwa
Si sababu ya kuwapa hadithi nyingi za zamani zile hawakuwa wanajua.
Tulitaka kujua mwaka aliokamatwa.
Kija hapa nilishikwa zamani zile za mfalme Herode 1974 ndio nilishikwa na nikawekwa katika gerezani mpaka sasa mimi nakaaga ndani ya jela.
Sababu ikiwa
Nilipigwa sababu ya kupigana jamaa mwingine kwa hasira. Hasira ni hasara, kafa.
Mureithi ambaye ni mzaliwa wa maeneo ya Mathira, kaunti ya Nyeri, hajatembelewa na familia yake tangu kutiwa gerezani. Lakini licha ya hayo hajakata tamaa na amekuwa akiwapa moyo wafungwa wenzake.
Ukiwa na uhai, Mungu muombe atakupa kila kitu.
Mureithi ni miongoni mwa wafungwa ambao wanatarajia kwamba kamati ya kutoa ushauri wa kuachiliwa kwa wafungwa waliorekebisha tabia itaona bora kumwachilia safari hii. Amewaona wengi wakiwa na bahati kama hiyo.
Our highest concern is with those who are elderly and those who are sickly, particularly terminally sickly, but also the other forms of debilitating illnesses.
Miongoni mwa mapendekezo ambayo kamati hiyo inachunguza ili mtu aachiliwe ni pamoja na kurekebisha tabia, miaka ambayo mfungwa amekaa gerezani, miaka ya mfungwa, ugonjwa au uzee. Wakati wa ziara yetu katika gereza hili, mwanasheria mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kutoa himizo la kuachiliwa kwa wafungwa waliorekebisha tabia, Githu Muigai, alikuwa akitathmini hali. Je, Kibaki atabaki au atabahatika? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.